Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Baba Askofu, ninakushukuru kwa jibu lako na ambalo limeambatana na maelezo makubwa zaidi, lakini nina dukuduku kidogo, kwa sababu ninamshukuru Mungu kwamba umeanzia kwenye Uruteli ambao wewe ndiko unakotumika. Tuna Waruteli ambao bado wanategemea hivyo visaidizi na asilimia sio ndogo, asilimia unakuta ni kubwa. Je, kuna namna ambavyo hawapati mafundisho ya kutosha kuhusiana na Yesu Kristo, wanakwenda kufata hivyo visaidizi, ama shida iko wapi?
Chanzo cha kwanza, kanisa letu limekuwa ni kubwa. Haya ni magonjwa ya makanisa makubwa. Kuna magonjwa ya makanisa makubwa kwamba unakuta wainjilisti wetu, wachungaji wetu, sisi maaskofu, kutokana na kukua kwa kanisa, kanisa likikua na mahitaji yanakuwa. Unakuta usharika mmoja una Wakristo 4,000, watoto wao wanahitaji Sunday school, vijana wanahitaji elimu, akina baba, akina mama, wajane, kwaya, zote hizo zinamtegemea mchungaji mmoja. Labda usharika una shule, una kituo, una hiki. Kwa hiyo unakuta mchungaji anazidiwa na majukumu, muda wa kuandaa kufundisha hautoshi, muda wa maombi hautoshi, muda wa kuandaa wanaomsaidia kukaa nao kwa retreat, kwa fellowship, ili wao wamsaidie kuwafikia makundi mbalimbali hautoshi. Matokeo yake usharika unaanza kuugua magonjwa ya ukuaji wake, kwamba ukuaji ambao ulikuwa ni baraka unageuka kuwa baraha. Wakristo hawatoshi. Na hii ni kawaida hata katika familia. Mnapokuwa watu wawili, kachakula mnapika kadogo, kazuri, katamu, mnakula mnashiba. Lakini mkisha kuwa 10 kwenye sahani, quality ya chakula lazima ifanye nini? Ishuke, ishuke. Kwa hiyo chanzo cha kwanza nafikiri ukuaji umegeuka kuwa baraa. Wachungaji, wainjilisti, maaskofu hawapati muda wa kutosha kufundisha. Nakumbuka tunapokuwa vyuoni tunaambiwa uchungaji wetu ni mambo haya matatu: kuhubiri, kufundisha na kushauri. Sasa unakuta muda wa kushauri, kukutana na waumini washauri huna, muda wa kufundisha huna, muda wa kuhubiri, kuandaa huna. Kwa hiyo hilo ni chanzo cha kwanza cha kupata Waruteri wanaokimbilia visaidizi, hawajalishwa vya kutosha. Chanzo cha pili ninachokiona ni kwamba tunaishi katika nchi ambayo mfumo wake wa afya, huduma za afya zimesambaratika. Utoaji wa huduma za afya katika taifa letu kulinganisha na idadi ya Watanzania uko chini sana. Kwa hiyo matokeo yake tuna taifa gonjwa. Tuna taifa gonjwa. Baadhi ya mambo ambayo watu wanahangaika nayo kuchukua visaidizi hivi ni kwa sababu wanaumwa kimwili na hawajapata mtu wa kufanya nini, wa kuwashughulikia. Nafikiri unakumbuka siku za nyuma hapa alipotokea mzee Ambilikile wa kikombe cha kule Loliondo, watu walisombana, si maaskofu, si wachungaji, si masista, si mawaziri, mpaka na maraisi wote. Hiyo yote ilionyesha kwamba tuna taifa nini? Tuna taifa gonjwa. Kwa hiyo nadhani taifa gonjwa la watu ambao wamekosa huduma, watu wanasubiri kwenda hospitali wakiugua. Hatuna huduma za preventive, za kuzuia kupimwa na nini. Mfumo wetu wa bima ya afya ndio huo unasuasua. Kwa hiyo tuna taifa, watu wote unaona wanatembea ni wagonjwa, ni wagonjwa wa namna moja nyingine. Kwa hiyo wakipata mtu wa kuambia ukipata kisaidizi hiki utaende hapo siku tatu, lazima akibebe aende nacho kanisani. Hicho ni chanzo cha pili, umaskini wetu. Umaskini wetu ni mtaji wa matapeli wa kiimani wanautumia kujinufaisha Na kuwadhulumu watu. Hicho chanzo cha pili cha kuwa na Waruteri ambao pia wana visaidizi katika mikoba yao. Chanzo cha tatu ningesema ni utandawazi. Waruteri sio kakisiwa fulani kamefungiwa akaingiliwi ndani ya taifa letu. Waruteri wanaishi na mitandao hii, wanalala nayo kitandani, wanayo kwenye gari, kila mahali wanayo. Kwa hiyo yako mafundisho mepesi matamu, ukiyasikiliza yanawashawishi. Sasa unakwenda kanisani unakutana na mwinjilisti hajajiandaa, mchungaji hajajiandaa, anaanza kupiga porojo, anapiga porojo tangu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Alafu akitoka nje akifungua simu anakutana na inspirational preacher fulani hivi, anasema huyo anakimbia. Kwa hiyo mimi naona hivyo ndio vyanzo vitatu vya kuwa na Waruteri ndani ya kanisa ambao pia wanaishi kwa kutegemea visaidizi au wanachomoka, wanaita tuition, Wakitoka kanisani wanachomoka kwenda tuition kutafuta visaidizi vya wokovu. Yaani wanahisi Yesu hajatosha, wanamwekea four wheel drive atoke kwenye matope walikokwama, na ni kwa kutumia mafuta, chumvi, udongo, nywele, vitambaa, wamwekee Yesu aweze kuwafikisha wanakotaka kwenda. Vyanzo hivyo vitatu.
Yes, mimi ninakushukuru sana Baba Askofu kwa kuendelea kutupa neno ambalo kwa kweli huku nje watu wanalihitaji sana. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, unaweza pia kushiriki pamoja na sisi kwa kucomment hapo chini kama uko na swali, kama uko na maoni, kama uko na chochote. Halafu kipindi kinachokuja tutakuja kwa ajili ya kujibu swali lako ama kusoma maoni yako ambayo utakuwa umetutumia kwa kipindi cha leo. Baba Askofu, kuna sababu nyingi ambazo zinawafanya hawa watu kwenda kutafuta hivyo visaidizi kama ambavyo umevitaja. Hivyo umetaja vyanzo vitatu, lakini kuna shida huku nje nyingine ambayo kwa macho yangu nimeishuhudia. Umeshaieleza kidogo, lakini ninatamani watu waelewe zaidi kwamba kuna watu hawafanyi kazi sasa hivi, visaidizi ndivyo vinavyoweza kuwafanyia kila kitu. Hili unafikiri ndani ya miaka michache ijayo katika jamii yetu kutakuwa na kizazi cha namna gani, ama ni watu wa namna gani ambao wamerelax, wanafikiri kwamba kila kitu kinafanyika kwa miujiza? Karibu.
Miaka ya karibuni yamekuwepo mafundisho yanayoitwa Injili ya mafanikio, Prosperity Gospel, Injili ya utajirisho. Ukisikiliza kwa makini ni matamu, kwa sababu yana adresi au tuseme yanajishughulisha na hali halisi ya matamanio ya watu. Tena mahali pengine wahubiri wa injili hiyo wanatumia neno la Mungu kabisa, tena kwa usahihi wake. Yohana 10 mstari wa 10, Bwana Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Kwa hiyo ule uzima tele ndiyo utajirisho, ndiyo mafanikio, ndiyo ajira, ndiyo magari, ndiyo majumba, ndiyo visa ya kwenda nje ya nchi, ndiyo kupandishwa cheo, ndiyo kupendwa, wanasema kupata kibali na kadhalika, ndo uzao, ndo ndoa, ndo mifugo, ndo mashamba, ndo uzima tele unaotajwa katika Yohana 10 mstari wa 10, which is right. Sasa msisitizo huo wa injili ya utajirisho Unakuja na kwa Kiingereza tunakiita dualism, nakuja na misisitizo miwili isiyokutana kwamba utajiri ni alama ya baraka, umaskini ni alama ya laana. Kwa hiyo maskini wote wajione wamelaaniwa, hawana baraka ya Mungu, Mungu hawapendi, hawajui, watu wasio na ajira, hawajaenda Ulaya, hawajapanda vyeo, hawana majumba, hawana magari, hawana ndoa, wana ndoa hawajapata watoto, wana watoto si watoto wazuri. Hao wote wajiweke katika kundi ambalo halina nini? Halina baraka. Waliobarikiwa ni hawa wenye magari, hawa wenye majumba, hawa wenye kupata visa ya kwenda Ulaya, hawa waliopanda vyeo, waliopata uteuzi, wenye mashamba, wenye mifugo, wenye uzao na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo dualism ina hatari zake, ina hatari zake. Hatari zake zinakuja pale mhubiri anapowaambia ili uhame kutoka kundi hili kwenda hili, kutoka kundi la laana kwenda kundi la baraka, unahitaji kufanya kitu fulani ili kupata huo muujiza. Wengine watasisitiza utoe sadaka ya kujimaliza, toa kila kitu, hata kile kidogo ulichonacho, ili uhame kutoka huku kwenda huku. Wako wanaosisitiza ufunge, uombe. Watu wanafunga mpaka wanakonda, wanafunga mpaka wanakufa, ili ahame kutoka huku kwenda huku. Wako wanaosisitiza ufanye vitu fulani visaidizi ili uhame kutoka huku kwenda huku. Lakini wako ambao literally wanaambiwa wasifanye chochote zaidi ya kuamini. Inua simu yako juu, tikisa, mtandao unakuja. Ukija kufungua hivi utakuta muamala umefanya nini? Umesoma. Unaona bwana. Wengine wanaambiwa pokea. Kwa hiyo mhubiri anarusha visa unapokea, anarusha cheo unapokea, anarusha gari unafanya nini? Unapokea, anarusha mchumba unafanya nini? Unapokea, anarusha mtoto unafanya nini? Unapokea. Kwa hiyo unaona literally kabisa, ili kuhama kutoka bonde hili kwenda mlima huu unapita njia hizo. Hakuna anayekushauri ufanye kazi, hakuna anayekushauri uongeze elimu, hakuna anayekushauri uchukue mkopo, hakuna anayekushauri ujiunge na wenzako muweze kuunganisha nguvu, hakuna anayekushauri urekebishe tabia yako fulani ambayo inakukosti wewe kutoweza kutoka katika hali yako. Wewe unachohitaji ni kuamini muujiza ufanye nini? Ukujie. Sasa hiyo injili ya utajirisho machezi kwamba inatumia neno la Mungu ina madhara yake, ina kasoro zake ambazo ni hatarishi kwa kizazi cha sasa. Kama hakitajitahidi kufanya kazi, hakitajitahidi kuwa na maadili katika utendaji. Tuna tatizo kubwa sana la maadili ya kazi katika taifa. Unamkuta mtu amepata kazi, amewekwa pale mapokezi mahali fulani, unakuta watu wamefoleni, wanahitaji kuingia ofisini kuhudumiwa, yeye yuko kwenye simu. Anavyowafokea utafikiri amewaajiri, la jui kwamba kazi aliyoiomba kanisani akaipata inategemea na hawa watu wanaokuja kufanya nini, kuhudumiwa. Kwa hiyo tuna matokeo yake huyo akifukuzwa kazi anarudi tena kwenye lile kundi kuanza kutegemea miujiza ili aweze kufanya nini, aweze kupata kazi.
Kwa hiyo tuna shida hiyo. Ninaiona hii injili ya utajirisho, hatari yake kubwa ninayoiona ni hiyo ya kutegemeza kizazi cha vijana na hata kisicho cha vijana kilicho katika hali ya uhitaji kuishi kwa kutegemea miujiza badala ya kufanya kazi ili kiweze kuondokana na hali hiyo. Au wakati mwingine baadhi ya watu wamo katika hali fulani simply because wamekaliwa na mfumo wa aina fulani, wamekaliwa na mfumo wa aina fulani, umewakalia, hawawezi kufurukuta. Sasa badala ya kupambana na mfumo fulani katika eneo lao ambao umewakalia, wao wanaona kwamba waishi kwa kutegemea miujiza na hawatakaa watoboe.
Sawa, mimi na wewe tumesikia na tumemtazama Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza akitueleza kinaga ubaga kuhusiana na mafundisho potoshi, lakini huu sio mwisho, ni mwanzo kabisa. Hapa ndo kwanza tunaanza. Tunatamani uijue kweli ili hiyo kweli iweze kukuweka huru. Baba Askofu, mimi ninashukuru sana na ninatamani kwa sasa tuweke kituo kwanza. Na natamani kipindi kinachofuata tuje kwa ajili ya kujibu, lakini specifically tuje kuzungumzia masuala ya Utatu Mtakatifu, kwa sababu nao nasikia kuna watu wanapotosha kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Kitakuwa ni kipindi kinachokuja, mtazamaji na mfuatiliaji. Mimi ninaomba nikuage kwa sasa na ninakushukuru sana Baba Askofu kwa kuja, na tunatamani tuendelee kupata mafundisho ya namna hii yanaletwa kwako kwa udhamini wa Chuo cha Biblia Nyakato. Hawa ndio wanaowatengeneza watumishi wa Mungu, wachungaji ambao tunaabudu nao katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nikushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki, lakini nikuombe kwa ajili ya kuendelea kuuliza maswali na kutuma ujumbe wako, ambapo unaweza kufungua hiyo link na kuweza kucomment moja kwa moja kupitia ukurasa wetu huu. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa sasa ni kuage, lakini tutaendelea. Asante na kwa heri.
Dini mbalimbali, upendo, haki na amani.
Dini mbalimbali. Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.